Vibaya na itakuwa labda watu hawajifunzi kutokana na muziki. Kwa hiyo mimi nawashukuru sana.
Labda kuna kitu ambacho nataka tujue. Tumeona ulikuwa hutaki kumzungumzia Feko Madam na mshikaji tumeona tayari amewasili kwenye press na amefika amemkumbatia bebe bebe wake. Naona Deck Real reaction yako imekuwa ya utofauti. Shida ni nini hasa?
Sitaki maswali kwenye press na
One Day Yes TV Online. Sisi.
Naendeleaje ndugu waandishi habari?
Salama salama.
Bila shaka namshukuru Mungu, nitumia fursa hii kumshukuru Mungu kwa kutuamsha salama na wenye afya njema, na imani wote tuko salama kabisa bila shida yoyote. Sitochukua muda sana. Kikubwa ambacho kimenifanya niwaite hapa ndugu waandishi habari ni kwamba nina vitu vikubwa viwili, ikiwa vitatu basi vitatokea ndani ya hivi hivi viwili. Pointi ya kwanza kabisa ni kuwatambulisheni msanii wangu ambaye muda mrefu sana mlikuwa mkimuona na mposti kwenye social network zangu zote. Na si mwingine ni Stasha, huyo hapa. Mmoja kati ya mabinti ambao wanaimba vizuri sana, wana talent kubwa, na kama mnavyojua sijaanza kusupport leo, nimesupport muda mrefu sana, na kila ninapoona talent kama hizi huwa siziachi, huwa nazichukua na hakikisha kwamba kadri ya uwezo wangu ule ambao Mwenyezi Mungu amenijalia na push pale ambako nitaishia, basi Mungu anaendeleza pengine, aidha wengine wanaendeleza pengine. Hivyo Stasha alikuja chini ya miguu yangu na yupo chini ya miguu yangu, chini ya saini yangu, namsimamia mimi. Kaandaa ngoma, kamaliza audio, tumeshoot hadi video, tumeshamaliza. Leo asubuhi nimeona niweze kuwatambulisha msanii wangu, lakini pia niwaombe kumpokea msanii wangu kwa moyo mmoja, mumsupport, kwa sababu hivi audio ya kazi yake ambayo tayari alisha rekodi imeachiwa leo asubuhi. Video inaachiwa kesho asubuhi. Tafadhali naomba sana support yenu, muweze kumsupport, muweze kumpokea msanii wetu kama mnavyonisupport mimi. Mimi naamini mnanisupport sana kwa ukubwa. Kwa kama the way mnavyonisupport mimi ndivyo niweze kuomba hivyo hivyo muweze kumsupport msanii wangu Stasha. Na sio yeye tu, kulia kwangu pia yupo Joyless ambaye ni rafiki yake sana. Wote wana talent kubwa. Sio yeye tu, mwingine hayupo, alipata tatizo, Danny Brown. Kwa hiyo hawa wasanii leo tunaona wachanga, lakini kesho watafanya vitu vikubwa sana. Ningeomba kabisa tuweze kuwasupport. Wa kwanza kurelease kazi yake ni Stasha. Kaachia audio leo, kesho anaachia video. Tukae tayari kupokea video yake. Hiyo ni pointi yangu ya kwanza. Pointi ya pili ni kuhusiana na hichi mnachokiona hapa. Natambua sana mchango wa wanasanaa wote nyumbani hapa. Of course, hii hapa ni cup ambayo ipo kwa jina la Opa Cup. Nimeamua niipe jina la nyimbo yangu ambayo imefanya vizuri sana kwenye EP na wote mnaijua. Hii Opa Cup hii imeandaliwa kwa sababu ya kuhamasisha, kuleta hamasa, kuleta chachu kwa vijana wenzangu wapambanaji wote, wanasanaa wenzangu. Hii sio kwa wacheza mpira ambao ni official wacheza mpira. Hii ipo kwa sababu ya wanasanaa wote. Hii nilitaka nijue ni wangapi wanatangaza, wanashika mic, alafu wana uwezo wa kucheza mpira. Inawezekana mtu akawa na vipaji hata 10, ukawa unajua kutangaza, kuhost, kupresent, lakini pia ukawa unajua kucheza mpira, ukawa unajua kuchora, kuiba, kufanya vitu vingine. Kwa hiyo nilitaka nijue, je, Diki anaimba sawa? Kama Diki anaimba, Diki kwa anaweza akapiga boli. Folo anaimba sawa? Kama Folo anaimba, anaweza akapiga boli. Frenchon anaimba sawa? Daddy Brown anaimba sawa? Sijui nani anaimba sawa? Haya, anaweza akapiga boli. Kwa hiyo hapa imeandaliwa mahususi kwa ajili ya wanasanaa, waimbaji, waigizaji, lakini pia watu wa media, mapresenter. Niwakaribishe sana kuanza kujiandikisha kuanzia leo. Tunaorozesha ndani ya wiki moja. Mshindi wa kwanza atapewa kapu yake yenye thamani ya 200,000, lakini pia atapewa pesa taslim 100,000.
Ambayo itakuwa kama pongezi kwa kuwa na vipaji zaidi ya kimoja. Inawezekana labda hii kombe ikaenda kwa mtangazaji. Mfano ni tuna TV yetu hapa Aiza, tuna TV yote ambayo naweza nikahitaji hapa, tuone Varado TV, au mfano tuna Alobo Vibe, tuna Masters, tuna TV Rama TV na vitu vingine. Mfano Rama TV imechukua kombe. Ila Rama TV tutatambua kwamba kumbe Rama TV sio tu mahosti, bali Rama TV pia wanajua kucheza mpira. Hii nimeandaa mahususi kwa sababu tu ya kutaka kutambua hicho kitu na kutaka kuambia jamii kwamba mtu hawezi kuwa na kipaji kimoja. Tumezaliwa na vipaji vingi sana. Inabidi tuvitambue kupitia kombe hili. Kwa ndugu zangu ni waandishi wa habari, sijawaacha nyuma pia kwenye hili. Jiandikisheni. Nataka nipate timu kama tatu kutoka kwa waandishi wa habari. Timu tatu kwa waandishi wa habari, timu mbili kwa waigizaji, aidha ma comedian. Inawezekana Gatuso au Kifaru wanachekesha sana, Mama Zuu, sijui vitu gani, lakini mwisho wa siku kumbe Kifaru ana uwezo wa kucheza mpira vizuri sana. Kwa nini akosi hiyo 100,000 yake na kombe lake ile kama heshima? Kwa inawezekana labda Diki anajua kucheza kuimba sana, lakini mwisho wa siku Diki kumbe anajua kucheza mpira. Inawezekana pia nikachukua hii kombe bana, imesimamiwa na Diki, lakini pia mdhamini ni Masters TV Online ndio amedhamini ile kombe, na niombe kuanza kuwapokea kuanzia leo na kuendelea mpaka wiki moja. Utaratibu ukoje? Unapigwa unatoka. Sina muda wa kupoteza. Hamna bahati mara mbili. Ukipigwa unaondoka kwenu. Ukipigwa unasepa mpaka tupate washindi kama wawili. Tukipata washindi wawili tunawatangaza. Kwa hiyo kombe letu linachezwa mpaka tarehe 10 mwezi wa 8 kule tutakuwa tumeshamaliza. Mungu akibless. Tushaomba vibali, tushaongea na viongozi nini fresh, shirikisho la mpira kambini. Tushaongea nao, kila kitu kipo sawa. Medali zipo kama mnavyoziona hizi hapa. Kwa tuseme kwamba mambo yetu bana yameandaliwa vizuri. Kila kitu kipo tayari, hamna kitu chochote ambacho kimekosekana. Kwa pointi yangu kubwa kwenye hili swala ni kutambua vipaji zaidi ya kimoja kwa mapresenter, kwa wasanii, kwa waigizaji, kwa waimbaji. Nitoe onyo kwa watakao kuja kujiandikisha hii hapa. Tunawajua mapresenter wote. Mimi kama mimi nawajua mapresenter wote. Wote nawajua. Asisije kama Alobo amejiandikisha hapa akaletea mchezaji wa Bilombe. Jamani, naomba tuelewane hapa. Hapa anacheza Alobo tu. Kwa mapresenter Alobo inabidi atafute timu yake. Kama mtakuwa 10, kama mtakuwa 5, ila hatutaki kusajili wachezaji ambao ni wazoefu. Sisi tunataka tucheke uwanjani sisi. Hatutaki wachezaji wazoefu. Inawezekana labda ukasajili kweli, lakini hakikisha unasajili watu ambao hatuwajui kama wanachezaga mpira hizi mechi kubwa kubwa. Inawezekana Diki sawa, akaa nini nini, Diki nikaleta wachezaji wangu ambao ni wa DE au Alliance. Nikaenda kusajili Alliance huko. Kitu ambacho kikweli sio sawa. Mtatunyanyasa sio wengine. Mako unaponiletea wachezaji wa Alliance au Bilombe mtatunyanyasa. Mimi sina connection nao, labda sina hela ya kuwasajili. Kwa hiyo tusisajili wachezaji ambao tunawazoea kwamba hii hapa ndo kazi yao. Sisi tunataka mechi ichezwe na watu ambao tunazoea kwamba hii sio kazi yao, ambao ya kila siku. Inawezekana akawa anafanya mazoezi kila siku saa ya kucheza mpira, lakini kazi yake kubwa ni utangazaji, au kazi yake kubwa ni kuimba, kazi yake kubwa ni kuigiza, hivyo. Pointi ya mwisho ambayo ni pointi ya tatu, nimesema na pointi mbili lakini ya tatu itatokea. Pointi ya tatu ni kuhusiana na issue ya waigizaji na waimbaji. Waimbaji wenzangu, tusihangaike sana na production. Tayari nyumbani kwangu hapa kuna production ya audio ipo, na niwakaribisha wasanii wote wa nyumbani kuja kuanza kufanya session hapa nyumbani.
Na namshukuru Mungu wengi washaanza kuja kufanya session. Moja kati ya kitu ambacho naki appreciate sana kwa sababu napenda sana muziki mzuri. Chini ya uangalizi wa Cheche, ukizingatia kwamba Cheche ni moja kati ya maproducer wakubwa ambao wametutoa sisi. Kama umeona Diki ameweza kutoka hapa kwenda town, nimeanza na Cheche. Cheche kanipokea, kaanza kutengeneza ngoma zangu. Bonane, ile ngoma imetrend chini ya uangalizi, chini ya mguso wa Cheche. Yeye ndo kagusa mwanzo mwisho, kuanzia beat, mixing, mastering. Huyu ndo katengeneza Bonane. Huyu ndo katengeneza Dengua ambao watu wengi wameipenda mpaka leo hii. Kwa chini ya uangalizi wa Cheche, session iko hapa inafanyika, njoo upate sound nzuri ukiwa kama mwanamuziki. Lakini pia ukiwa mwigizaji unapenda kwenye movie yako kusikike sound ambazo ni original sound zako wewe kama wewe. Hakikisha basi unafika kwa Cheche na kutengeneza sound nzuri kwenye movie yako. Kwa sababu tuachage kutumia zile sound za kudownload. Utakuja upigwe ma copyright, kitu ambacho sio sawa. Njoo kwa Cheche ufanye sound nzuri, mixing kali, mastering nzuri, na utakuwa hapo na umetulia zako na kombucha lako kama kawaida, kinywaji chenye afya. Una rekodi unapewa na kombucha ya bure. Kama unywaji kombucha utajua mwenyewe. Basi mimi nashukuru sana ndugu waandishi wa habari kwa kunisikiliza. Niweze kukaribisha maswali, lakini kama kuna maoni pia tu.
Brother.
Anyway, nashukuru sana kwa nimesema kwamba nimejipanga vizuri sana kuhakikisha kwamba wasanii wangu wanakaa vizuri, wanakaa kwenye muonekano, wanaandaa ngoma kali na tuwafuatilie, tuwasupport.
Vipi ikitokea kama gisi ile group ya kwanza gisi ilivyoenda?
Ikitokea basi itakuwa
One Day Yes TV Online. Sisi.